Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa taarifa kwa umma kuhusiana na tishio la ugonjwa wa Mpox, ambapo katika taarifa yake ya Jumamosi hii Agosti 17 imeandika: ndugu wananchi, itakumbukwa kwamba Wizara ya Afya ilitoa tahadhari kwa umma kuhusu ugonjwa wa Mpox mnamo tarehe 3 Agosti mwaka 2024. Katika kipindi chote wizara imeendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa ugonjwa huu duniani. Aidha, tarehe 14 Agosti mwaka 2024, Shirika la Afya Duniani lilitangaza ugonjwa wa Mpox kuwa ni dharura ya afya ya kimataifa. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Afya Duniani WHO, ugonjwa wa Mpox umeendelea kutolewa taarifa kutoka nchi mbalimbali duniani, ambapo hadi Juni mwaka 2024 jumla ya wagonjwa 99,176 na vifo 208 ambavyo ni asilimia 0.2 vimethibitishwa. Aidha, taarifa zinaonyesha kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa huu katika baadhi ya mataifa jirani na nchi yetu, na hivyo kupelekea kuhitajika hatua za tahadhari kwa kila Mtanzania kuhakikisha ugonjwa huu hauingii nchini. Ndugu wananchi, wizara imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kuzuia kuingia nchini ugonjwa wa Mpox na kuimarisha utayari wa kukabiliana nao. Hii ni pamoja na kuandaa na kusambaza vipeperushi vya elimu ya jamii kuhusu dalili na njia za kujikinga na ugonjwa wa Mpox. Vilevile, wizara imeimarisha mifumo ya ufuatiliaji wa ugonjwa huu katika ngazi zote, kuandaa miongozo ya tiba na kinga kwa watumishi, pamoja na kuimarisha uwezo wa maabara ya taifa ya afya ya jamii ili kuweza kupima sampuli za wahisiwa wa ugonjwa wa Mpox. Ndugu wananchi, mpaka sasa hakuna mgonjwa yeyote aliyethibitika kuwa na maambukizi ya Mpox na nchi yetu ni salama. Hata hivyo, tunahitaji kuendelea kuchukua tahadhari kujikinga na ugonjwa huu kwa kutekeleza yafuatayo. Moja, kutoa taarifa kwa kupiga namba 199 bila malipo endapo utamwona mtu mwenye dalili za Mpox. Mbili, kuepuka kugusa majimaji ya mwili au ngozi ya mtu mwenye dalili za ugonjwa wa Mpox. Tatu, kuepuka kugusana, kusalimiana kwa kupeana mikono, kukumbatiana na kumbusu mtu mwenye dalili za Mpox. Nne, kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono mara kwa mara. Tano, kuepuka kula au kugusa mizoga au wanyama, mfano nyani au swala wa msituni. Sita, safisha na kutakasa vyombo pamoja na matandiko yaliyotumika na mtu mwenye dalili za Mpox pamoja na maeneo yote yanayoguswa mara kwa mara kwa kutumia sabuni, maji na dawa za kutakasa za klorini, mfano JIK. Vaa barakoa iwapo itabidi kukaa na kuongea kwa karibu na mtu mwenye dalili za Mpox. Kuwahi katika vituo vya huduma za afya unapoona dalili za ugonjwa wa Mpox. Wizara inaendelea kufuatilia kwa karibu ugonjwa wa Mpox na kuchukua hatua stahiki kuzuia ugonjwa huu kuingia nchini. Vilevile tumeimarisha vituo vya huduma, maabara na upatikanaji wa dawa, vifaa kinga na tiba ili kutoa huduma stahiki endapo utaingia nchini. Imetolewa na Profesa Tumaini J. Nagu, mganga mkuu wa serikali.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.